Uhali gani mtazamaji wa Kidani Stars, tuendelee kujuza mengi ya kimichezo. Unaambiwa Yanga yapiga mtu bao tatu, Mayele kama kawaida. Yanga imecheza mechi nyingine ya kirafiki ya kujipima nguvu, wakifanikiwa kushinda kwa mabao 3-1 dhidi ya DTB inayoshiriki ligi daraja la kwanza ambayo sasa hivi inaitwa Championship. Katika mchezo huo uliopigwa jioni ya siku ya jana katika uwanja wao wa mazoezi katika kambi yao ya Avic iliyopo Kigamboni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Yanga ndio walikuwa wa kwanza kupata bao likifungwa na mshambuliaji Fiston Mayele akimalizia pasi ya Dickson Ambundo. Hata hivyo bao hilo halikudumu, DTB wakasawazisha kupitia kwa Said Chunga na kufanya timu zote kwenda mapumziko kwa matokeo yakiwa sare ya bao 1-1. Kipindi cha pili Yanga walirudi na nguvu kufanikiwa kupata bao la pili likifungwa na beki wao mpya David Bryson kwa shuti kali la umbali mrefu. Yanga ikiwatumia wachezaji ambao walikosa nafasi ya kucheza kwenye mechi mbili za ligi ya mabingwa Afrika na wale waliocheza kwa muda mchache walifanikiwa kupata bao la tatu likifungwa na mshambuliaji Yusuf Athumani. Athumani alifunga bao hilo akifanikiwa kuinasa pasi fupi ya beki wa DTB Yusuf Mlipili kisha mfungaji kumpiga chenga kipa na kufunga kirahisi. Mapema kocha Nasreddine Nabi mara baada ya kikosi chake kuondolewa katika ligi ya mabingwa alitaka mchezo huo ili apate nafasi ya kuwarudishia ubora wachezaji wake ambao hawakupata muda wa kucheza. Akili hiyo ya Nabi inalenga kutanua wigo wa kuchagua wachezaji wake kuelekea maandalizi ya kuvana na watani wao wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wao wa ngao ya hisani utakaopigwa wikendi hii Septemba 25 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam.